Bwana Heavyweight, mambo ni aje kaka?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu ya kila niko vizuri.
Uko vizuri? Bwana, jana tumeshuhudia Simba Sports Club katika kilele kile cha maadhimisho ya wiki ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Day 2025 kwa mchezo wa mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia kutokea pale nchini Kenya, mchezo ambao umemalizika kwa ama ulimalizika kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa bao 2-0. Licha ya kuibuka na ushindi huo, kuna maneno kweli ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hawajacheza vizuri na wanaweza wakawa na msimu mgumu, msimu wa 25 26. Kwa jicho la uchambuzi, namna ambavyo umeitazama Simba Sports Club katika mchezo wa jana, haya yanayozungumzwa ama yanayosemwa kuhusiana na kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea michezo inayokuja, maoni yako ni yapi?
Yeah, of course, mimi kwa upande wangu mechi nimeiangalia, au sio bwana? Mechi nimeiangalia, nimeiona na lengo nilizungumza toka jana.
Power off.
Nikasema lengo la mchezo ilikuwa sio kuonyesha mbinu au mchezo sijui kuingi kama vile mechi ya ushindani, hapana. Nilizungumza nikasema lengo la ile mechi, ile ni mechi ya bonanza. Mashabiki wamefika uwanjani kwa ajili ya kuona wachezaji wao wapya wakitambulishwa. Kwa hiyo ile ni mechi maalum kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji. Unajua Simba ndo waanzilishi wa Simba Day na bonanza hilo kubwa la kimichezo, tamasha kubwa la kimichezo. Kwa hiyo kwa sababu wao ndo waanzilishi, walikuwa na lengo la kutafuta namna nzuri ya kuwaintroduce wachezaji wao wapya ambao wamewasajili katika siku ambayo inaweza ikabeba tukio kubwa la kimichezo. Kwa sababu wao ndo wameanzisha, unaelewa, hawa wengine waloiga hawajui mantiki ya kile kilichoanzishwa. Na ndio maana maneno yamekuwa mengi kwamba oh sijui nini na nini, lakini ile haikuwa mechi ambayo ni ya kiufundi, ile ni mechi ya kutambulisha wachezaji, tamasha, ni kama mechi ya maonyesho. Sawa? Na nikasema kipindi cha Simba Day pamoja na mechi ya ngao kati ya Simba na Yanga ni kipindi kifupi. Manake Simba wamecheza tarehe 10, tarehe 16 wanaingia tena uwanjani kukabiliana na Yanga. Ni ndani ya kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo kuna namna inatakiwa kocha aweze kuficha zile mbinu zake kiufundi. Nilizungumza jana, lakini kwa bahati mbaya nilivyozungumza sikuzungumza kiundani, kwa sababu niliamini tu nikisema vile watu wa soka watakuwa washanielewa. Lakini kumbe kuna jopo la Watanzania au watu ambao wana ajenda fulani fulani hawaelewi mpira, wanatakiwa kuingiliwa, yani kuingizwa deep zaidi kwenye hili swala. Si umeelewa? Yani wanatakiwa waingizwe deep zaidi kwenye hili swala. Nikasema hivi vitu vinafundishwa kwenye coaching, kwenye coaching license. Of course mambo ya ku manage game kulingana na game ambayo inafuatia. Mfano una mechi kubwa alafu unaanza kuexpose mbinu. Hivyo ni vitu ambavyo unakosea. Unaelewa? Nikaona kuna watu wanakuja wananishambulia lakini hawajui kwamba kwenye zile level ya coaching kuna high level pamoja na zile grassroots causes. Zile grassroots causes wanaelezea kwa uchache. Umeelewa? Kwenye mambo ya kwenye game philosophies juu pamoja na game model wanaelewa, kuna unazungumzia pale kuna sehemu ambayo wanatakiwa udifferentiate muda gani wa kuadapt na kudisqueeze kulingana na ile model yako kulingana na contest, either iwe mechi ya kirafiki au mechi ya kimataifa. Hivyo vitu vinaelezewa, lakini vinakuja kuelezewa mbele zaidi katika match preparations pamoja na oppositions au opponents analysis. Kwa hiyo makocha wanakuwa emphasized. Hivyo ni vitu ambavyo viko ndani ya courses za ukocha. Makocha wanakuwa emphasized kuwasoma wapinzani, lakini sio kuishia tu kuwasoma, kujua wapi wana upungufu, wapi wana ubora, lakini vile vile wao pia kwa sababu kuna wanafundishwa ile namna ya kufikiria kwamba kama timu pinzani ina uwezo wa kuniona mimi niwaonyeshe nini. Hivyo ni vitu ambavyo wanafundishwa kwenye hiyo match preparations pamoja na oppositions analysis. Lakini kuna kitu wanasahau. Niliona kuna mtu anasema kwa jinsi ambavyo Simba imecheza vile, kwanza wachezaji wanaonekana fitness yao iko ndogo, sijui hawajitumi, sijui nini. Kwa level yake ya uelewa of course ameongea fact kulingana na yeye anavyouelewa mpira. Lakini hicho kitu kiko kwenye periodization. Hicho kitu kinaelezewa kwenye periodization. Periodization inaelezea kabisa mechi ya kirafiki hiyo periodization ila kwa kuwapa faida watazamaji ni kwamba hiyo ni sehemu ya mafunzo ya ukocha ambayo yanafunzwa kwamba game ya kirafiki intention yake ni kwa ajili ya fitness, tunaita fitness rotation pamoja na rhythm ya mchezo. Haiko zaidi kwenye full exposure ya ku expose zile tactics zako.
Si unanielewa? Lakini kuna vitu ambavyo vipo ndani ya, kuna kitu kinaitwa game periodization theory. Game periodization theory ndio inaelezea kwa kina kwamba unatakiwa ubalance vitu vitatu. Umeelewa? Unatakiwa ubalance ile wanaita intensity ya mechi, tactical tactics zako ambazo unataka kuziimplement, lakini vile vile unatakiwa ubalance ile psychological readiness ya wachezaji wako. Kwa hiyo alichokifanya Fadlu ndo ana apply hii inaitwa nini? Game periodization theory, kuonyesha kwamba nyinyi opponents muone au muamini kwamba Simba fitness yake iko chini ya asilimia 50 na ngapi na 5, alafu muamini hivyo kisha muende kwenye mechi wababue. Hiyo ipo ndani ya game periodization theory. Na ndio maana huwezi kukuta mchambuzi mwenye leseni ya ukocha anazungumza kitu kama kile. Huwezi kumkuta Jemedari Saidi sana leseni ya ukocha akizungumza kitu kama ile, au mchambuzi wote mwenye leseni ya ukocha akizungumza kitu kama kile. Lakini mind you, kocha Fadlu Davids ana leseni ya UEFA Pro. Umeelewa? UEFA Pro license. Kwenye UEFA Pro license nafikiri Fadlu atakuwa anaelewa akisikia hii clip. Kuna kitu kinaitwa psychological and strategical management. Sawa? Psychological and strategical management. Katika hichi kitu kwenye kozi ya ukocha unaambiwa football, a game of football sio tu kwamba sio kwa ajili tu ya ile tactical, seme tactical aspects ndani ya uwanja, lakini pia inahusiana na information management. Kitu gani ambacho unataka mpinzani aone pamoja na kukijua kutoka kwenye timu yako, ndio ina lay kwenye hii psychological and strategical management. Kwa hiyo alichokifanya Fadlu, kwa wale ambao wanasema Simba ile ndio hiyo inaitwa psychological and strategical management, kwamba yeye Fadlu alikuwa anataka nyinyi mjue au muamini kwamba ile timu haipo.
Itabugizo.
Kwa sasa, kwa kuwaelewesha vizuri, kwa kuingia deep zaidi, kuna namna zinazotumika kuwin mindset ya opponent ili asiweze kuingia kwenye kile kitengo cha oppositions analysis. Sawa, unaweza ukapanga wachezaji ambao sio regular starter, unaweza ukachezesha different formation tofauti na ile ambayo unataka kuimplement kwenye msimu husika. Unaweza ukafanya early substitutions za key players, au unaweza ukacheza chini ya, yani seme ukatumia labda low tempo na low intensity ili kuamini au kumwaminisha mpinzani au kumnyima mpinzani ile fully picture ya kile kitu ambacho unataka kuja kukiimplement. Kwa hiyo watu wa soka vitu kama hivyo wanaelewa. Sasa ningewashauri kama ambavyo nilisikia kuna ushauri ulitolewa kwamba kuhusiana na masuala ya uchumi anatakiwa azungumze mtu ambaye amespecialize kwenye uchumi. Na mimi muda mwingine natamani kwenye vitu ambavyo viko deep vya kiufundi, basi wanabidi wachambuzi walosomea at least zile grassroots causes kwenye ukocha watoe maoni, kwa sababu kuna vitu unavisikiliza unaona kabisa yes, kwa Fadlu kwa jinsi ambavyo ana elimu ya football na ukocha amevifanya kitaalamu. Mtu kwa sababu hajui kutokana na ignorance yake anakuja anaanza kubeza. Sio, umeelewa? Na mtu huyo unaweza kukuta anamsifia Dumbia, anakwambia Dumbia ndo anaweza akawa the best signing kwenye dirisha hili kwa ujumla, wakati Dumbia ukifuatilia kwenye historia yake utagundua amewahi kukaa misimu zaidi, namaanisha miezi zaidi ya 4 bila kucheza, kwa sababu alikuwa na mgongano baina yake na wakala ambao ilifanya yeye asiweze kupata klabu kwa wakati. Akamtem kama best signing, si unanielewa? Alafu wao wengine akasema kwamba si chochote, sijui kuna vitu havipo, sijui kwa nini na nini na nini na nini na vitu kama hivyo. Na ukiangalia katika picha ya kawaida hivi kweli Simba Sports Club kikosi chake cha kwanza kweli Elie Mpanzu anaweza kaanza nje? Sio rahisi. Sio umeelewa? Sio rahisi Elie Mpanzu kuanza nje. Unaelewa?
Una Shomari Kapombe.
Una Shomari Kapombe sijui kuanza nje. Abdulrazak Hamza achezeshwe kwenye namba 6. Sio rahisi. Kwa sababu Simba tayari ina viungo wa kutosha. Alassane Kante atambulishwe mchezoni dakika 85, sio rahisi. Kwa hiyo watu wanabidi wajifunze mpira, wauelewe mpira, wajue kwamba mpira unaendeshwa kulingana na matakwa ya benchi la ufundi. Na benchi la ufundi limekaa chini darasani, limesomeshwa mpira. Si umeelewa hapo ndugu yangu? Wamesomeshwa mpira, vitu wanavyozungumza ni vya kiufundi, kama ambavyo mimi nimejaribu kuelezea, kwa sababu hii swala la psychological and strategical management hiyo ni kitu kikubwa sana. Nafikiri wakina Jemedari Saidi, sorry kwa wale ambao wamefika kwenye UEFA Pro sasa watakuwa wanajua sana hii iko very deep. Umeelewa? Iko very deep hasa kwenye information management. Unataka mpinzani aone na ajue nini kutoka kwenye timu yako. Sio umeelewa? Sio kile chenyewe, lakini wewe ndo unampangia. Je, wewe Si unataka kunichunguza mimi? Sasa mimi nakufundisha uone nini au ujue nini kuhusu timu yangu, alafu vingine naficha. Sasa kuna mtu unakuta yeye mpira hajui, anakuja na comment, ah, kwani mechi zingine itakuwaje, mechi zingine hivi, mechi zingine hivi. Basi kusingekuwa kuna zile disclose, tunaita zile indoor training, zisingekuwa kwa sababu mpira mchezo wazi. Lakini mbona kuna zile mazoezi mengine ya kiufundi mnaambiwa msilete kamera, uje kuona, msilete kamera, kaa mbali, sisi tunafanya mazoezi ya kimbinu. Mechi ya nyuma katoka kucheza mechi ya ushindani, katumia mbinu za mechi fulani. Lakini mechi inayofuata mbinu haziwezi kufanana kwa sababu kuna mbinu alafu kuna game approach au game plan, kwamba unaweza ukaja na plan ya game moja, lakini game plan ni kulingana na mechi moja moja, alafu kuna ile clear style of play ambayo inaingia kwenye game model au manake team structure ile ambayo mnaenda kutumia ndani ya msimu. Kwa hivi vitu vyote watu wanabidi wajue kujidifferentiate ndio waje kutoa maoni. Kwa upande wangu mimi Simba Sports Club jana walichokifanya kilikuwa very correct, na kuna wachezaji, kitu kizuri ni kwamba kuna wachezaji wameperform vizuri, wakina Anthony Mligo, Nabi Kamara mwenyewe amecheza vizuri sana kwenye eneo la kiungo, ameonekana ni mtu ambaye anaweza kuprovide kitu kikubwa kwenye eneo la kiungo. Si umeelewa? Kuna yule Morris Abraham amefanya kazi kubwa sana alivyoingia, Selemani Mwalimu, umeelewa?
Power off.
Au Rushine Dariak. Umeelewa? Rushine Dariak atakuja kuimbwa sana kwa sababu kitu ambacho anakiofa pale ndio kitu ambacho kilikuwa hakipo. Beki mwenye uwezo mzuri wa kutumia mipira mirefu kuipeleka nyuma ya safu ya ulinzi ambayo iko kwenye high defensive line na ikafika. Na ndio maana bao lake na maanisha bao la pili ambalo lilifungwa na Steve Mukwala, yeye ndo alikuwa sababishi. Alipiga pasi ndefu nyuma ya safu ya ulinzi ikamkuta Ladack Chasambi aliprovide assist kwa Steve Desse Mukwala. Kwa hiyo ile uwezo wake wa kupiga mipira mirefu nyuma ya safu ya ulinzi ni kitu ambacho kimepungua. Utulivu wake kwenye build up na vitu kama hivyo inampa nafasi ya kuweza kuwa beki ambaye atakuja kufanya balaa kubwa kwenye kikosi cha Simba.
Beki kiongozi sasa
Yes. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu mimi nafikiri nimegusia sehemu ambayo watu wanataka kujua, lakini niwatoe tu shaka kwamba Simba ya safari hii naipa nafasi kubwa ya kufanya vizuri. Naipa nafasi kubwa ya kufanya vizuri na inaweza ikatoa mataji yote safari hii. Yeah.
tunaiweka sasa. Kwa kumalizia, Heavyweight, miongoni mwa wachezaji ghali zaidi katika ligi yetu, kwa maana ya Neo Maema, anatajwa kwamba katika namna ambayo Tanzania amemuona kwenye chani na hata mchezo wa jana kwamba bado baadhi ya wadau wa mpira, wachambuzi wanasema kwamba hakuna cha maana ambacho amekuwa akikifanya. Kwa upande wako, nadhani Neo Maema anakwenda kuongeza nini, ama labda si mchezaji ambaye yule wanasimba walikuwa wakimtarajia?
Yeah, unajua mechi moja haitoshi. Mechi moja haiwezi kutoa clear structure ya kitu gani ambacho Neo Maema yuko nacho na vitu kama hivyo.
Power off.
Anahitaji mechi nyingi zaidi kwa sababu kumbuka Simba jana haijachezesha kikosi ambacho tunakijua labda first 11. Bado hatujui Simba first 11 yake msimu huu itakujaje. Wachezaji gani na wachezaji gani wakicombine wataleta ubora gani, mpaka tutakapoona clear style of play ya Simba ndo tutaanza kunini sasa kuelezea mchezaji mmoja mmoja zaidi na zaidi kwamba kwenye hii format au muundo huu watakuja kuongeza kitu gani. Kwa hiyo mtu ambaye hivi vitu haelewi ndo atakuwa rahisi sana kujudge kwamba we hiyo ina Neo Maema hayupo hivi, hayupo hivi, hayupo hivi. Sasa hiyo hivi imagine wewe mtu unaaminika, unazungumza vitu katika platform kubwa mainstream, watu wanasikiliza, nini wanafuatilia, unaenda unawa mislead, unaelewa? Sasa ngoja tuone, sababu Simba imeshacheza na Yanga itacheza, alafu tuone kama mechi ya Simba na Gor Mahia pamoja na Yanga na Bandari sijui kama zitafanana. Yaani mechi ya Simba na Yanga kama zitafanana na hizi mechi za Bonanza. Utakuja kuniuliza tena. Si tupo hapa mechi tarehe 16. Kesho Yanga zinacheza. Basi inshallah baada ya hapo tutakuja kujua nani alikuwa anazungumza kweli na anazungumza uongo.
Ndio.
Kwamba kama mechi ya Simba na Yanga itafanana na mechi za Bonanza za Simba Day na Yanga Day, basi mimi ndo nitahesabika muongo. Lakini kama hazitofanana, basi kuna safari kubwa sana ya baadhi ya wachambuzi kujifunza mpira. Kama ikitokea ni utofauti, basi kuna safari kubwa ya kwa baadhi ya wachambuzi kuanza kujifunza mpira. Sababu mpira kuna watu wanauchambua kwa mazoea. Unaelewa? Bwana kocha kafanya hivi, kafanya hivi, anajimaliza maneno na nini na nini na nini na nini. Mpira Ingekuwa ni rahisi kiasi hicho, kusingekuwa kuna makozi chungu mzima ya makocha kujifunza.
Power off.
Kila baada ya muda makocha watakuwa wakaongeze ujuzi kwenye kujifunza. Wanajifunza nini kama ni rahisi? Wanajifunza nini? Si rahisi tu bana, ukimpanga namba 6 sijui nani, namba 6 wa uongo, shehe kusikiaga namba 6 wa uongo, sijui namba 6 wa nini, singekuwa wanakaa tu. Lakini kwani kila baada ya muda unakuta wanaenda kujifunza? Ni kwa sababu mpira ni kitu ambacho ni sayansi. Mpira unajua ni sayansi ya mpira. Ni issue ambayo inahusisha pia psychology. Unataka win psychology ya mpinzani, lakini unatakiwa wachezaji wako waandae psychologically ili wanavokutana na aina fulani ya mpinzani wanaweza kumkabili. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nawasikitikia tu.
Bana,
Mimi nawasikitikia.
yes bana, tamasha jana lilifana kwa namna yake, Mbosso Khan Mshedede akifanya balaa, Chino akifanya balaa, lakini kubwa zaidi kitu ambacho kinachozungumzwa kwa uchache sana, tumalizie Heavyweight, namna ambavyo semaji Ahmed Ally mwenyewe anajiita sasa hivi Komando Semaji, ambavyo amekuwa akiwa surprise wana Simba na wadau wa mpira. Binafsi yako namna ambavyo ameingia jana na kusema kwamba hataki kufananishwa na wengine wote, maneno yako.
Of course anastahili kwa sababu Ahmed Ally ana IQ kubwa.
Power off.
Nakwambia ana IQ kubwa sio kwa sababu namkubali au nini. Of course anajua kama namkubali na mimi namkubali, lakini pale kumbuka K4S Security ni miongoni mwa kampuni ambazo zimedhamini au zimeweza, lakini vile vile zimekuwa mstari wa mbele kuprovide usalama kwa maofficials wote ambao wanahusika kwenye uandaaji wa lile tamasha kubwa zaidi Afrika. Kwa sababu Simba Day ni tamasha kubwa zaidi Afrika nzima. Yeye alichokifanya Ahmed Ally amekuja katika namna ya kuwapa ile heshima wanaostahili wale K4S Security kama miongoni mwa wadhamini wa tamasha katika eneo la kuprovide ulinzi na vitu kama hivyo, si ndio bwana? Amevaa kama wale na ile sijui ni bullet proof ile au nini, ina maneno yameandikwa K4S Security. Ina maana the more Ahmed anavyokuwa anachukuliwa lile tukio, anavyotembea, the more picha zake zinavyoenda na the more anavyozungumziwa na nini, na maana ile mileage ya K4S Security inakuwa kubwa. Na haya ndio mambo ambayo mimi nayazungumzia kwenye ubunifu. Kila siku napiga kelele, ubunifu ni kufanya vitu in a professional way but in a different way. Sasa kuna watu ubunifu wao maneno ya kanga, maneno ya shombo, alafu kwa bahati mbaya wanapata sifa zaidi kuliko hao watu ambao wanaleta ubunifu wenye akili ndani yake. Sio, unaelewa? Unakuta mtu analeta ubunifu wa kuleta maneno ya shombo na kuvunja sheria na kanuni, akitaka kufungiwa anatetewa, anaombewa msamaha, oh sijui nini wanatuharibia mpira, sijui nini. Unakuta mtu anatukana viongozi wa juu, ndio tunaambia ubunifu. Ah, sijui alikuja kiongozi, alikuja mwenyewe kwenye mpira. Ubunifu ni huu. Ubunifu ni kuja na kitu sahihi in a different way. Unakuja na kitu ambacho kina mantiki in a different way. Sasa huu ndio ubunifu, na anavyosema asifananishe na mtu yote, yuko sahihi, yuko correct, kwa sababu tayari anafanya vitu katika namna yake na anafanikiwa, na ndio msemaji anayependwa zaidi Tanzania, zaidi, sababu yuko very smart, hana majivuni, hana majigambo, mtu wa watu, yuko fair, anafanya kazi yake vizuri, na mimi namuappreciate kazi kubwa anafanya.